Kwingineko tuelekee kaunti ya Busia ambapo kwa mara ya kwanza tangu mwaka 2015 kaunti hiyo ilikuwa ijasajili alama ya A plain katika mtihani wa KCSE baada ya wanafunzi sasa wanne kutoka shule ya upili wa wavulana ya Butula kutoka eneo hilo kusajili alama ya A, na vilevile jumla ya wanafunzi 236 wa shule hiyo kupata alama ambayo itaweza kuwezesha kujiunga na vyuo vikuu nchini. Kutoka Busia anakamilisha hii taarifa Robert Malala.
Hii ni baada ya wanafunzi Michael Mukolwe na Fadhili Samuel kutoka shule ya kitaifa ya upili ya wavulana ya Butula kupata alama 82 kila mmoja, kisha Simon Mwita na Hopkins Mingo kutoka shule hiyo kupata alama 81 kila mmoja. Shule hiyo ambayo imeongoza katika kaunti ya Busia imepata alama wastani ya 8.15 kinyume na matokeo ya mwaka 2019 ambapo ilipata alama wastani ya 6.74. Daniel Ouma ni mwalimu mkuu wa shule hiyo.
From these results, out of the 297 candidates that we had, 236 of them have qualified for university admission with a C plus mean grade. Actually, as a school, we have not been happy since 2015 when we lastly registered a mean of an A. And I want to say that it has taken a lot of planning, working together with stakeholders, improving the student discipline, improving the teacher discipline, and we are glad.
Kulingana na Michael Mukolwe ambaye ameongoza katika shule hiyo na anapania kusomea uhandisi wa elektroniki, alikuwa na bidii ya kurejesha shule hiyo katika hadhi ya kitaifa kwa kuzoa alama ya A, hatua ambayo imepongezwa na wazazi wake Isaiah Obuya na Regina Obuya.
Nilitia bidii na walimu kwanza sana sana walikuwa na hiyo ari ya kufanya shule ya Butula ipate alama ya A. Na nilijitahidi kwa kuwa mimi natoka katika kaunti ya Busia na alama ya A inatakikana ipatikane katika kaunti hii.
Kijana huyu Michael Baraka Mukolwe ni kijana ambaye ni wa bidii sana katika kazi zake zote ambazo atifanya. Anatumia muda wake vizuri.
Masomo yake yamekuwa mazuri tangu mwanzo, tangu ajiunge na shule ya msingi hadi alipoingia kujiunga na shule ya sekondari. Ndiyo, hatukutarajia kwamba atakuwa wa kwanza, lakini tulitarajia matokeo mazuri.
Katika matokeo hayo, shule ya upili ya wavulana Nambale ni miongoni mwa shule ambazo zimefanya vyema katika mtihani huo kwa kuzoa alama ya wastani ya 6.57 kinyume na mwaka 2019 ambapo walipata alama ya wastani ya 6.2 na kuwezesha wanafunzi 84 kuhitimu kujiunga na chuo kikuu. Kulingana na mwalimu mkuu wa shule hiyo Charles Hongo, amefurahia matokeo hayo na kusema kuwa amelenga kuongeza bidii ili kuafikia matarajio yao ya alama ya wastani ya 8.5 mwaka huu, huku akitoa wito kwa tume ya TSC kuwaongeza walimu.
Ya, ukiangalia matokeo yetu since 2017, unaona ya kwamba tumekuwa tukisonga mbele from mean grade ya 5.07 mpaka wa last year 6.0, 6.2 na this year 5.6.57. Tuko na furaha kwa sababu hiyo itatupatia more motivation na bado tutaendelea kulenga juu, polepole tunaendelea kupanda ngazi.
Matokeo hayo yamepongezwa na katibu mkuu wa chama cha KUPPET tawi la Busia Moffat Okisai, ambaye amepongeza walimu kutokana na juhudi walizofanya na kuwezesha kaunti ya Busia kurejea katika hadhi yake kielimu.
Ningependa kushukuru walimu wote kwa kazi nzuri because mashule za Busia have been regarded as the sleeping giants. Busia kwa miaka 5 we've never had alama ya A, lakini that jinx has been broken this time round.
Waswahili husema kwamba kila chanda chema huvishwa pete, na sasa zamu ni ya watahiniwa wote wa mtihani wa KCSE mwaka 2020 ambao walitia fora. Imewapa fursa ya kuweza kufungua kurasa nyingine ili kusomea taaluma ya mambo tofauti katika taifa la Kenya. Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.
Asante mwanahabari wetu Robert Malala kwa taarifa hiyo kuhusiana na matokeo ya mtihani wa KCSE.